Mbele ya Mwenyezi Mungu nilikuwa inabeba Quran, Biblia na nini. Mimi sikuhusika kwa maandamano ya kwanza kupigana na watu, maandamano ya pili kupigana na watu town. So juzi wakati jina yangu ilikuwa na trend kila mahali, nikafiksiwa na Sakaja ya kwamba tuliingia na maandamano kwa hii nini ya juzi, nilituma vijana na pikipiki. Halo,
Yeah, nakusikia.
siku singe juu mimi ni mtu mkora na mimi ni mtu nini, singetaka uanze kuwekelea ya kwamba oh, ni Shiko alifanya sijui juu Shiko, mimi naitwa Shiko, huyu pia anaitwa Shiko, yeye ndiye alifanya nini, alifanya kama huna nini, hauna evidence.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona vile unasemekana ya kwamba ni wewe, pia wewe huwezi kimbilia kuaccuse mtu na huna nini, hauna evidence.
Mhm. Evidence.
So nilinyamaza, watu wakanini, watu wakaongea vile nilibeba vijana kutoka na Ngong Road, wengine kutoka na Thika Road. Hey, sasa nikaanza kushinda, eti nilipanga alafu nikaenda wapi? Mombasa.
Aha.
Sasa mimi nikatulia. Sasa nikasema hebu niangalie ma trending za watu wa bodaboda wale waliingia siku ya maandamano town.
Mm. Yeah.
Bahati mzuri ama bahati mbaya, nikapata video ya Gaucho akiingia akisema Gaucho team Sakaja wana kama amevaa nini ya county, nini ya county akiingia na mapikipiki mingi. So nikasema oh, kumbe huyu jamaa ndio nawekelewa kwamba mimi niliingiza nini watu wa pikipiki. So kupata hii video nikatumia, sijui nilitumia nani, kwa mtu nilitumia, nikamwambia ona jina yangu ina nini na ni huyu jamaa alifanya hii kitu. So watu wakujua ya kwamba mimi na Sakaja tuko close. So nikasema okay, ni sawa. Nikaona hiyo video nikapigia watu wawili watatu ambao close na mimi, nikamwambia sasa wasikie ni jina nimewekewa mambo mingi ya kwamba mimi niliweka watu na marungu town wapige watu, nilileta sijui nini mpaka watu nachomwa, mtu ananipigia simu ama anatumia WhatsApp kwamba ona tumechoma dini yake. Alafu sasa mistake moja ya Shiko ilikuwa mtu alikuwa akishikwa hiyo kitu kwa vijana wakishikwa wakipigwa wakiulizwa nani aliwaleta, unajua walikuwa wanasema nani Sakaja through nani Gaucho.
Mhm. Mm.
Watu wanarifaa kwa Gaucho gani? Mimi.
The other one. Oh, watu wanadhani ni wewe.
Ni mimi, hawajui kwa Gaucho mwingine. Huyu Gaucho alikuwa anafanya Mama Lucy kama nani, Sakaja alimwandika Mama Lucy kama attendant. Ule mtu akikuja kama wewe ni mtu wa uko na shida, governor amekutuma ama MC amekutuma, unaenda kwake, anaenda kwa SGR, SR, SR ama HR, anakushughulikia ama anakusaidia, bill inafanya nini, unaweviwa ama unawachiliwa we.
Mhm. Uende. So most of the time kitu for example hii ya Tuesday umesema kwamba watu wanakuconfuse wewe na Gaucho wa Sakaja.
So mimi wakati ule sijui malaya, ule anauza cocaine. Wakati ushapea hii information, siku itakuwa ya kwamba unataka kuachana na hao na unaweza repokea mtu mwingine, ndio hiyo secret isipatikane, watafanya nini? Watakuua ili hiyo nini ifanye nini, ipotea.
Mhm.
Watu wananiaccuse ya kwamba mimi nini, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu nilikuwa inabeba Quran, Biblia na nini. Mimi sikuhusika kwa maandamano ya kwanza kupigana na watu, maandamano ya pili kupigana na watu town. Niko genuine, na kama wanashika kijana mmoja, na bado na insist wafanye uchunguzi vile watu wa TV walianza kufanya uchunguzi jana, wajue ya kwamba ni nani huyu Sakaja alitumia.
Mhm.
Mimi bado sisi weka allegation ya kwamba eti Sakaja ndiye alifanya nini, alifanya, kwa sababu itakuwa ni kama akifanya mimi nilikuwa wapi? Unaona, kama yeye alifanya ama kama iko mtu alifanya nayo, wafanye uchunguzi ili kila mtu abebe msalaba yake, lakini mtu asiniwekee ya kwamba mimi na Sakaja marafiki.
Mhm. Ah.
Unaona, siwezi chukua kijana ambayo eti nachukua advantage na kijana kutoka Korogocho, Kibera, Mathare, Dandora.
Mhm.
Na hata mimi mwenyewe nawaambia hao vijana, msikubali kwenda kupiga kijana mwenzako kwa sababu umepewa 500. Najua maisha ni ngumu, lakini iko siku tutafika na tutachukua hii power. Unaona, na waambianga kwa mkutano ambao nakuanga na vijana, na wale vijana wako close na mimi wanajua Gaucho hawezi fanya mobilization eti uende Gaucho eti aenda apige mtu.
Mhm.
Hiyo ni uongo, kwa sababu hakuna kitu inaniuma ya kwamba kijana ameenda hajakula, saa zingine ametolewa, alikula tu muhogo usiku, anatolewa aende town, anapata uka hapo, anapiga mama uka, ama anapatana na mtu anampiga na mua.
Mm.
Kama iko dem fulani alikuwa na brother yake alikuwa anachomwa, sijui ni brother yake ama bwana yake, anamwambia kwa mtaro anachomwa na pikipiki, anasema wacha tu anisalamie mwisho, simama. Hiyo siwezi, na hiyo siwezi, na bado naambia vijana wa kijiji lazima Wajielewe. Hao ndo wanatumikanga wakati wa elections, lakini after election kitu wananunuliwa ni risasi ili wauliwe. Hiyo siwezi, na hiyo siwezi, na bado naambia vijana wa kijiji lazima wajielewe. Hao ndo wanatumikanga wakati wa elections, lakini after election kitu wananunuliwa ni risasi ili wauliwe.